Wow!
Oh,
Beautiful ladies. Karibuni sana, feel at home.
thank you.
Asante.
Nilikuwa najua tu leo hamwezi mkanifail. Thank you very much for coming. Yeah, just feel at home. Okay, I have a special request.
Mm-hmm.
Naomba niketi katikati so that I can feel you girls.
It's okay.
Sawa.
Hey, thank you very much. Yeah. You see, you guys are looking more beautiful today.
Asante.
As always.
Yes, exactly.
Yeah. And by the way, Mzee wa Kofia, it's like you moved out from your previous house.
Oh, yes. Hiyo place ilikuwa very dirty. Landlord papa papa kila wakati anataka rent. Nikaona okay, I should get my own apartment. So I own this place.
Oh,
Yes.
that's nice.
Thank you very much. Thank you very much.
That's why that Uberman has charged us like over the price. This place is very far.
Yeah.
Oh, you mean a ordinary driver, Uberman, amewasumbua kwa barabara?
Yes, like he has asked us to pay like 7,000.
7,000, yeah.
Okay, I will refund that money. But you guys, you made a very terrible mistake. Mungeni contact immediately mlipokuwa hapo nje, outside my compound. Muone vile yule jamaa afanye. Kwa sababu last time nikibebwa ndani ya Uber alafu mtu wa Uber akamisbehave hivyo, ilikuwa ni Mogadishu, Somalia. Na that Uber man, huyo mtu saizi as we talk ni marehemu.
Eh?
Oh,
Yes, you guys don't be scared. Mimi ni ex-military man. Ni mtu niko na title, so ilikuwa kazi kidogo kwani.
all right.
Yes.
But it's okay as long as you're going to refund that 7K, you know.
Yeah, it is okay. It is okay. Believe me. Mimi ndio mzee wa kofia. Chairman wa matanga na makumbusho. Na hata harusi nikiitwa naenda. Yeah.
Oh my days.
Hey, but you guys leo mnaonekana very
You look handsome.
Asante.
Hey, thank you very much. Now, just because umesema that word, hiyo ni 2000 pap kwa M-Pesa yako immediately. Yes.
Na mzee wa kofia, alafu unajua hiyo smile yako.
Yeah.
Ai, inatumalizaga.
Hiyo pia ni 2000 kwa simu yako pia on top of it. Yes, exactly.
Can you just remove your cap?
Oh. Yeah. You see?
Oh!
Yeah, very young.
As young as always.
Did you say young?
Yes.
Hiyo ni 10,000 pap inaingia kwa M-Pesa yako. Alafu na ukiendelea kubehave hivyo, kwa sababu by the look of things nitakuja kukutandika na title deed of a plot.
Oh my days.
Yes. Yeah. Ukiniambia tu young, that means yeah.
Mzee wa Kofia, it's like your phone is ringing.
Oh, oh, ni maneno ya business.
Okay.
Hello?
Hello. Mambo. Ehe. Niko hapa nje ninabisha geti ninabisha.
No, haikukuwa leo, ilikuwa ni kesho.
Ah, nini bwana wewe si uliniambia nije saa 8 Jumatatu?
Wabone omukhasi manya obichani bung'ang'afu bukali sana. Ese khubola ndi wenkhanese nise okhupila lusimu, soli wewe okhupila lusimu tawe. Nono ndi ubola wolo olyanjana khokhola si? Hata sendi munju tawe, ndi mukutano sahi, abundu kumukutano kuli very important. Yes.
Ah, wewe tafuta tutakosana. Sasa lugha gani unaniongelesha lakini? Ah, njoo hebu njoo niko hapa nje ndo.
Ah, wacha nikwambie. Unajua saa zingine mzigo huwa inachelewa. Biashara inakuanga hivyo. Learn to ya kukuwa na uvumilivu. Okay, si wacha tuongee baadaye kwa sababu saa hizi niko somehow busy. Yes. Ah, okay. Cha busa khakana next weekend. Oh yeah, thank you very much. Okay, yeah. Oh guys, I hope sijawaharibia muda sana vile nimekuwa naongea na simu.
Hapana.
Ile kitu nitafanya kwa sababu mmekuja, you feel at home.
Mm-hmm.
Nataka niende nichukue kamzinga.
Oh,
Tunaanza na party. Party. Tunaanza kusherehekea.
like party after party.
Yes. Yani tumeze ka kitu ndio damu ichemke vizuri.
Sawa.
Wacha nichukue kamzinga.
All right. So we can feel at home, eh?
Exactly.
Like miguu juu ya kiti, vitu kama hizo.
You guys mnaweza enjoy tu kila mahali.
It's okay.
Sawa.
Don't take too long, mzee wa kofia. Hey, nakwambia Shifra.
Like mzee wa kofia amejipanga tu vibaya.
Na bedhi ako na madoo.
Madoo mama doo wewe unauliza. Hey,
Ako na mapesa, so inafaa tumshikilie poa.
huyu sponyo hatumwachilii nakwambia. By the way, mimi amenitumia 20K.
Hey, 20K Alta aje?
Eh, hey.
Na yangu hata haijafika 12K.
12K nini, my friend? It depends with how you are talking to him.
Hapana, lazima tu tutoshane Alta.
Tutosha.
Siwezi kubali 12K aje.
Hey, hey. Wacha nikwambie, Shifra. You know, in this business, you have to up your game. You have to have that A game. You get like
Okay, tuna up game like venye umemwongelesha. Si mimi nilikuwa na words zangu tu za kumwongelesha, unajua tutamwongeleshea wapi?
that's you and this is me.
No, Alta. Hiyo 20K isipofika yangu 20K unajua lazima tugawane. Alta, haiwezi kuwa hivyo.
Hey, wewe, hebu acha kunichekesha because at this point mi sitaki kucheka in fact.
Wewe jua tu hivyo lazima tutagawana.
Kujua nini, Shifra? You have like venye nimekwambia, you have to up your game. Una understand?
Mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Wewe uko on your makeup. Kazi tu ni hivi, kazi tu ni hivi. Me I'm busy talking like na sweet talk. Wewe uko ndani ya makeup. So
Okay, wewe usijali, nitajua venye nitamtoanisha. Usijali.
better you better be.
Chikunde, hebu songa hapa.
Hebu hata unaniumiza.
Mimi nakwambia uende. Kiburi ni ya nini?
Niende wapi? Hebu tuende, kwani uko na nani nakupigia simu hushiki simu zangu?
Hapa ndani huwezi ingia. Nimekuambia vizuri, kuna wazee wametoka nyumbani, tunafanya kimila. Na hapa haitakani mwanamke hata mmoja kuonekana karibu. Wewe nakwambia tu uende. Na hata sikuwa nimekwambia ukuje leo saa 8. Eh? Unakuja saa hizi na wazee ndio wamefika. Tumeanza kimila. Unataka ile mapepo zote wakizikimea ziniingie kwangu?
Mimi sitaki.
Wewe enda tu, unajua wazee wako hapa ndani. Tafadhali.
Mimi sitaki wazee na kutaka wewe.
Sikia vizuri sana Chikunde. Jaribu basi ukuje kesho vile nimekuambia. Lakini sio leo. Hao wazee vile wamefika hapa na kimila yetu tunafanya. Unajua kuna mapepo fulani tunafukuza kwa jamii. Sasa wamekuja wanafanyia kwangu. Wewe unataka uonekane hapo, hizo pepo zote ziniingie mimi. Unataka pepo zote ziniingie mimi?
Mwanzo unikosea.
Ehe.
Unitumia pesa ya fare, alafu kunitumia pesa ya kutoa.
Basi. Haina shida. Hiyo pesa nitakuongezea zingine. Enda ndakutumia kwa simu.
Siendi no.
We, Chikunde.
Mimi nakutaka.
Hao wazee wakisikia uko hapa, hiyo ni mapepo.
Nakutaka wewe.
Nilikwambia mila za kwetu hautawezana. Unaona? Eh? Sisi tuko na mamila zenye ukijaribu tu kufanya kitu itakuingia wewe.
Ai, Shifra. Kwani huyu mzee wa kofia arudi?
Wacha tumgoje tu.
Like 5 minutes.
Eh. But niko sure maybe anakaa mtu.
So, ai.
Yuko too much.
Hapa itabidi tumejipanga because this man maybe ako na plans zake.
But plans, mi siwezi toka hapa bure.
By the way, hey!
Siwezi. Mi hata sijui naona nipite na nini.
Hebu angalia kwa ile fridge kama kuna zile kuku za KFC.
KFC?
Eh, kwa ile fridge.
Hapana, pale nje niliona nini? Nini hizi za kuuza nini mali mali. Twende tubebe.
Sasa vitu za malimali tunabebana nazo tukienda wapi wewe?
Wewe usijali, sitaita Uber, wewe utajua tu.
Uber, uweke vitu za malimali.
Si ndio?
Mi naenda tu kujisort na hii 20K. Mambo ya malimali mi siko.
So wewe ushapewa 20K Alta.
Ha, mi siko. Mambo ya vitu za malimali.
Tutagawana hiyo do, tutagawana.
Unaona vile nimekuambia?
Sitaki wazee wako hawanihusu. Mimi ninakufuata wewe na kutaka wewe.
Bas, huwezi ingia leo wakiwa ndani. Wewe kuja kesho kama wameenda.
Sitaki kesho, mambo ya kesho. Leo leo.
O, jirani, wacha niingie ndani. We enda, tutaongea kesho, sawa?
Wewe hebu njoo, unaita nani jirani? Mimi ni mkuu wa jirani yako. Halafu hawa ndio wazee sasa.
Hey, excuse me? Like, do we look like men? Ona huyu mwanamke sijui ni mwanamke mwanaume ama nini wewe? Una shida gani? Eh? Umeshindwa kuongea na huyu msijui ndo mzee wa kofia wako umeanza kutuingilia sisi.
Ehe.
Hata wigi peke yake mafuta hamna. Angalia miguu zimekauka tu.
Ona huyu.
Hebu subiri.
Subiri subiri nini point of correction.
Ehe.
Ukijiangalia wewe na utuangalie sisi, nani ndo anakaa mzee between us and you?
Sasa ngoja nikupe introduction.
Sitaki introduction.
Introduction za nini?
Mimi ndo official Chikunde sasa. Wewe ungusa hili hili hey. Excuse me, ngoja mwanzo niipanguse.
Excuse me what? Hii kitu sijui ni ya 50 shillings.
Hey.
Unakuja kutabia official Chikunde.
Sasa ngoja niwaambie. Hii yetu human hair.
Hey.
Hello.
Hello. Hey.
Lady, lady.
Ngoja subiri.
No, ngoja wewe ni kama hata ujielewi.
Majirani, tafadhali sauti wekeni chini.
Subiri.
So, what?
Mimi na floss na kina Akothee ndo level yangu.
Majirani zangu.
Hey, ako there. Hata akisikia wherever she is.
Hey.
Huh?
Ngoja ina wigi na
You unafaa wewe unafaa kuwa umelokiwa down Saizi.
We. Usinipandishe hasira. Hii no wigi dada inaweza kulisha mwezi mzima hii.
Aha, inakulisha mwezi mzima haina mafuta.
Mupo.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kama hamtanisikiza itabidi mwende mgombanie huko, hamtaniharibia mimi na majirani zangu.
Na wewe kwanza ukome, hii ndio mzingo ulikuwa unakuja kuchukua.
Imagine, hii ndo mzinga hii. Can you compare us na huyu mzinga wako?
Okay, fanyeni hivi. Sasa now kwa sababu mmeendelea kupiga kelele, with immediately effect nimeamua kucancel both debt. Fuataneni mwende mgombanie huko. Hamtanitenganisha hapa na majirani zangu.
Mimi hata I don't care about Chikunde and mzee wa kofia. In fact, acha ni sort deni yangu like 20K.
Aya, lipa.
I'm good with that.
Then kabisa sitaki.
Oh.
Wewe hujamaliza pesa yangu, hata hajalipa pesa yangu yote. Mzee wa kofia umemtumia 20K.
Shida yako na mzee wa kofia.
Mimi pia nataka do.
Sikia kwanza.
Hapana, nipe do.
Utanirarua koti. Okay, fanya hivi kwanza, hata hiyo pesa itakana mnirudishie.
Nipe do.
Hakuna kitu tumefanya.
Nipe do.
Hakuna kitu nimefanya.
Nipe do. Una cancel debt juu ya huyu mtu hapa.
Wewe kunisumbua.
Wewe nipe do mzee.
Mimi pia, mimi pia.
Wewe mnataka kunipigia kwangu?
Nipe do.
Niite polisi. Ona.
Una cancel debt juu ya huyu mpumbavu huyu hapa.
Wewe nikome wewe na mzee wa kofia.
Anavalia wigi za kuomba.
Mzee wa kofia mimi.
Kwenda chukua koti yako. Wewe ndio una cancel debt za wenyewe hapo, baki ukule mawe mbwa wewe.
Mzee wa kofia. Nyoo, mzee wa kofia. Mzee wa kofia. Jamani sasa.